Gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena on air kutokea pa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu ya BongoMedia1, cha kufanya gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama kengele itakayojitokeza na hapo utakuwa umeturn on notification. Lakini pia moja ya stori kubwa ambayo mi binafsi na kusogezea Rena kutokea pa BongoMedia1 is all about Kenya iTunes Top Song, nikimaanisha ngoma ambazo mpaka this time zinafanya poa sana pale katika mtandao wa iTunes kule nchini Kenya. Lakini pia tuna mastaa kadhaa ambao mpaka this time wanazidi kufanya poa sana pale katika hizi chati za iTunes za kule nchini Kenya ambao wanatokea kwenye ardhi ya plus 255, nikimaanisha nchini Tanzania. Tuna msanii kama Diamondplatnumz, mpaka this time baadhi ya ngoma zake zinazidi kufanya poa sana pale katika chati za Kenya iTunes Top Song. Lakini pia tuna mtu mzima Harmonize, by the way ana ngoma yake ambayo ilitoka miaka kadhaa iliyopita. Tunazungumzia ngoma ya Kwangwaru ambayo Harmonize alimshirikisha mtu mzima Diamondplatnumz, au sio? Ni miongoni mwa ngoma ambazo zinazidi kufanya poa sana pale katika Kenya iTunes Top Song. Lakini pia tuna mtu mzima Unstoppable, huyu si mwingine bali ni mtu mzima Official Alikiba, miongoni mwa artist ambaye by the way ngoma zake ni miongoni mwa zile top song ambazo zinazidi kufanya poa sana pale katika chati za Kenya iTunes Top Song, na ukizingatia ni ngoma ambazo zilitoka miaka mingi iliyopita. Tunazungumzia ngoma kama Mwana, ni miongoni mwa ngoma ambayo mpaka this time ina miaka 6 tangu ilipotoka official, ikiwa na views milioni 23 tu pale katika YouTube channel ya mtu mzima Alikiba. Lakini pia ni miongoni mwa ngoma ambayo ilimtengenezea mkwanja mwingi sana mtu mzima Alikiba mpaka this time. Lakini pia tuna ngoma kama Aje, ni miongoni mwa ngoma ambayo iliachiwa miaka 4 iliyopita na ni miongoni mwa ngoma ambazo zilimpa Alikiba tuzo nyingi sana. Bila shaka kama utakumbuka ni ngoma ambayo ilimtunuku mtu mzima Alikiba tuzo kama 17 hivi za ndani na paka nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia tuna ngoma kama Seduce Me, ni miongoni mwa ngoma ya mtu mzima Alikiba ambayo mpaka this time inazidi kufanya poa sana pale katika chati za Kenya iTunes Top Song. Jamani, nakusogezea chati ambayo mpaka this time ukienda pale utaikuta na utazikuta hizi ngoma ambazo mimi right now ninakusanua kutokea pa BongoMedia1 kama miongoni mwa top song ambazo zinafanya poa sana katika swala nzima la mauzo pale katika mtandao wa iTunes kule nchini Kenya. Na nikiangalia katika chati yangu hii hapa tuna ngoma nyingi sana ambazo zinazidi kufanya poa sana. Nitakusogezea baadhi ya ngoma ambazo ni za wasanii kutokea hapa nchini Tanzania ambazo zinazidi kufanya poa sana pale katika chati ya iTunes Top Song kule nchini Kenya. Sasa tukianza na zile top 10 song ambazo zinafanya poa sana pale katika chati za iTunes, ngoma namba 1 mpaka this time ninavyokusanua ni ngoma ya Christina Pell. Ngoma inakwenda kwa jina la Penguin. Hii ndio ngoma namba 1 ambayo inafanya poa sana pale katika mtandao wa iTunes kule nchini Kenya. Lakini pia ngoma namba 2 ni ngoma ya msanii John Regan bana, ngoma inakwenda kwa jina la All of Me. Lakini pia ngoma namba 3 bana ni ngoma ya Alikiba all the way kutokea nchini Tanzania na ngoma yake inakwenda kwa jina la Mwana. Hapa nazungumzia track ambayo iliachiwa miaka 6 iliyopita, lakini pia ndo ngoma namba 3 mpaka this time katika mtandao wa iTunes kule nchini Kenya, au sio? Lakini pia ngoma namba 4 ni ngoma ya Rihanna, ngoma inakwenda kwa jina la Diamonds, ni miongoni mwa ngoma kubwa sana za msanii Rihanna kutokea kule nchini Marekani. Lakini pia ngoma namba 5 ni ngoma ya Rihanna inayofahamika kwa jina la Work bana, aliyomshirikisha mtu mzima Drake kutokea huko nchini Marekani. Lakini pia ngoma namba 6 ni ngoma ya mtu mzima Davido, ngoma inakwenda kwa jina la Ifu.
Lakini pia ngoma namba 7 ni ngoma ya msanii anayefahamika kwa jina la Labineth bana, ngoma inakwenda kwa jina la Beneath You Are Beautiful bana, alioshirikisha msanii Emeli Sande. Lakini pia ngoma namba 8 ni ngoma ya Robin Thicke bana, ngoma inakwenda kwa jina la Blurred Lines aliyomshirikisha mtu mzima TI pamoja na Pharrell. Lakini pia ngoma namba 9 ni ngoma ya Wizkid bana inayofahamika kwa jina la Ojuelegba. Lakini pia ngoma namba 10 katika listi ya ngoma ambazo zinafanya poa sana pale katika mtandao wa iTunes kule nchini Kenya bana ni ngoma ya Drake featuring Wizkid featuring Tyla, ngoma inakwenda kwa jina la One Dance. Lakini pia ngoma namba 11 ni ngoma ya Sauti Sol aliyomshirikisha mtu mzima Patoranking all the way kutokea huko nchini Nigeria bana, ngoma inakwenda kwa jina la Melanin. Lakini pia ngoma namba 12 katika hii listi tunazungumzia ni ngoma ya mtu mzima Harmonize featuring Diamondplatnumz, ngoma inakwenda kwa jina la Kwangwaru. Lakini pia ngoma namba 13 ni ngoma ya Pink bana, ngoma inakwenda kwa jina la Try. Lakini pia ngoma namba 14 anasimama tena mtu mzima Alikiba na ngoma yake inakwenda kwa jina la Aje. Lakini pia track namba 51 katika list ya ngoma ambazo zinazidi kufanya poa sana pale katika mtandao wa iTunes kule nchini Kenya ni ngoma ya mtu mzima Alikiba inayofahamika kwa jina la Seduce Me bana. Hizi ndo track 10 za kwanza ambazo zinafanya poa sana pale katika mtandao wa iTunes kule nchini Kenya, ambapo ngoma namba 3 ni ya msanii kutokea hapa nchini Tanzania na bali si mwingine ni mtu mzima Alikiba na ngoma yake ya Mwana. Na ukizingatia Mwana ni miongoni mwa ngoma ambayo ilimrudisha mtu mzima Alikiba kipindi ambapo alirudi baada ya kimya cha muda mrefu. Lakini pia ukizungumzia miongoni mwa ngoma kubwa ya mtu mzima Alikiba ambayo mpaka this time imemuingizia mkwanja mrefu sana ni pamoja na ngoma hii ya Mwana. Tunazungumzia ngoma ambayo ina miaka 6 ilipotoka, lakini bado ni ngoma ambayo ukiingia katika chati za iTunes kule nchini Kenya na baadhi ya nchi zingine utakuta ngoma inazidi kufanya poa sana katika swala nzima la mauzo pale katika mtandao wa iTunes. Una mtazamo gani kuhusiana na ngoma hizi za msanii Alikiba ambazo zina miaka mingi sana zimeachiwa lakini bado zinafanya poa sana katika swala nzima la mauzo hapa kwenye chati mbalimbali za muziki barani Afrika? Niachie maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.